Ndani ya msikiti au jengo jipya ambalo linajengwa hivi sasa ikiwa ndani ya ukarabati. Ni ndani ya msikiti huu wa Makka, msikiti wa kimataifa, msikiti nambari moja ambayo kila mwaka utake usitake lazima uje kuizuru kwa wale ambao watakuwa wametimiza vigezo na masharti. Na hapa pembezoni mwangu tunaye mtangazaji wetu matata kabisa, Alhaj Abdullah ibn Abdurrahman Masawe. Anaweza akatuambia kwa kuwa ni mara yake ya kwanza anajisikiaje na anaweza kutoa maelezo gani akiwa ndani ya jengo jipya ambalo ni sadaka na wakfu ya King Abdullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu Islam, kama unavyoona hapa tupo katika jengo jipya kabisa, na jengo hili mashallah limerembwa kupita kiasi. Ni jengo ambalo upanuzi wa msikiti mkubwa, msikiti wa Maka. Na kama alivyosema ndugu yangu Abu Ibrahim wa Ismail na ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, wallahi na furaha kwa sababu kuwa miongoni mwa wageni katika wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mahujaji wote ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiwa tayari tumeshamaliza ibada yetu ya umra, tunasubiri ibada ya hija. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hija yetu hiyo ni hija yenye kukubaliwa, na vile vile atusamee madhambi yetu. Kwa hiyo tuko ndani ya jengo jipya. Naam, ndugu yangu Abu Ibrahim.
Naam, ni maneno ya mtangazaji wetu Abdullah ibn Abdurrahman Masawe almaarufu kwa jina jipya ambalo hapa amelipata akiambiwa na kila mtu Alhaji Abdullah ibn Abdurrahman Masawe, au kwa shortcut waweza kusema Alhaji Masawe. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atusamehe makosa yetu, kwa sababu ukija katika eneo hili ukafanya ibada ya hija ipasavyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rajaa kayauma waladathu ummuhu, basi atarudi mtu kama vile siku ambayo amezaliwa na mama yake mzazi. Pembezoni mwangu nikiwa Saifullah ambaye katika macho yenu si mgeni kwenu, Khalid naye katika mji huu tokea ametia mguu wake anaitwa Alhaji Khalid, anaweza na yeye akatuambia kile ambacho anaweza kukisema.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho nimejifundisha hapa katika mji wa Maka, kwa kweli ni lazima uzingatie yale ambayo mnafundishwa kutoka katika taasisi zenu, na kama umekuja kufanya ibada basi ujikite katika ibada, na kama umekuja kushangaa sura za watu au ndevu za watu, basi hapa utazitizama mpaka utashindwa hata kufanya hiyo ibada.
Naomba tuongozane mguu kwa mguu ili upate kushuhudia na kujionea jitihada na juhudi ya serikali ya Saudi Arabia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kutokana na kuipa kipaumbele nyumba hii tukufu na kutoa gharama chungu mzima katika kuendeleza na kuhifadhi na kutunza nyumba hii. Si hii tu, bali hii pamoja na ile iliyopo Madina ambazo zinajulikana kwa jina la Al-Haramain Ash-Sharifain. Mguu kwa mguu ni kupeleke katika matenki maalum ambayo tumewekewa kila baada ya hatua tano, ili mradi tupate yale maji ya kimataifa, maji ya Zamzam. Naam, ndugu mtazamaji, chupa hii yapo kila sehemu kuanzia hapa tulipo hadi katika ndani kabisa ya msikiti mtukufu wa Maka. Ni machupa ya Zamzam ambayo yamewekwa kwa ajili yetu sisi wageni wa Mwenyezi Mungu. Kama hapa unavyoona imeandikwa ni vikombe ambavyo ni vipya havijatumika. Baada ya kutumia urudishi tena hapa ndugu yangu. Naam, habari ndio hiyo, usafi kwenda mbele, unatumbukiza humu, ishara ya kuwa hii kitu tayari imeshatumiwa. Ni Zamzam ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza, anasema mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa ajili ya nia ya kile ambacho utakiwekea. Nami namwomba Mwenyezi Mungu kwa kikombe hichi anipambe na anipe utajiri wa afya, aniepushe na maradhi mpaka naingia kaburini. Maji ya Zamzam.
Bado tupo katika msikiti wa Maka, na hapa hizi ni ngazi za umeme kukutoa eneo la chini ya msikiti kukupeleka eneo la juu kabisa la msikiti huu. Kama unavyoshuhudia ni ngazi hizi ndani ya Masjid Haram, msikiti mtukufu wa Maka, tukiwa tunapanda na si. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kama alivyoeleza ndugu yangu Abu Ibrahim wa Abu Ismail Sheikh Nuruddin Kishki, bado tuko katika viwanja hivi vya Maka.
Na hapa tulipo tupo juu kabisa ya msikiti, ghorofa ya tatu, sehemu ambayo kama mnavyoona umati wa Waislamu ukiwa unazunguka. Hii ni sehemu ambayo wanazunguka tawafu. Alhamdulillah, serikali ya Saudia hivi sasa wameongeza ngazi mbili juu kwa ajili ya tawafu kutokana na watu kuwa wengi sana, hivyo imelazimika iongezwe tawafu ya juu kwa ajili ya watu, wingi wa watu. Kama mnavyoshuhudia ni watu hawa wakiwa wanazunguka tawafu. Lakini vile vile kwa mbali kabisa kule mnaona ni aina gani ya watu, ni watu kiasi gani ambao wanazunguka. Wale ambao unaona hapa wote wanafika kule. Na vile vile ukishangaa hilo, basi hebu tuje chini tuangalie chini, na hile ndio Al-Kaaba na hawa ndio Waislamu, na kila mmoja tukikwambia na sisi tumezunguka pale, na kila mmoja ni sharti azunguke tawafu hii. Naam, kama unavyoshuhudia ni umma wa Waislamu kule ukizunguka Al-Kaaba, kibla ya Waislamu duniani, ni ibada ya kutufu. Naam, ndugu yangu Abu Ibrahim, kuna watu wengine ambao wanaonekana pale wanashika Al-Kaaba, wako eneo lile ambalo kuna vitu kama taa, kuna kitu kama simenti imezungushwa, wengine kule. Hebu tuelezee ni nini vile mpenzi mtazamaji angependa kufahamu.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, katika maajabu ambayo pengine hujapata kuona katika maisha yako ni huu umma. Waweza kusema ni mafuriko, waweza kusema labda ni ngazi zinazotembea za umeme, waweza kusema kila ambacho unaweza ukakisema. Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa hapa duniani kwa ajili ya watu. Hapa hao watu wanaozunguka wanatufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kama Allah alivyotuambia ndani ya Qur'ani tukufu, waliyatawafu bilbaitil atiq, na waitufu nyumba ya kale kabisa. Hii ni nyumba ya kale toka Adam alayhi salam, mitume wote unaowajua na manabii unaowajua na unaowasikia wametufu katika eneo hili. Ni zaidi ya watu milioni 6 mwaka huu, mwaka 2012. Hawa unaowaona wote, wapo ambao wanaamua kutufu tawafu ya kawaida ili kujiingizia thawabu katika akaunti zao. Wako ambao ndio wameingia sasa hivi wanatufu tawafu al-qudum. Wako ambao wanatufu tawafu ya umra. Na kama unavyoshuhudia mlangoni kule, watu wanazidi kumiminika katika eneo hili. Hebu tukuonyeshe na tukusemeshe na kukujulisha baadhi ya mambo. Hichi kipande cheupe cha marumaru ambayo imezunguka kama kipande cha mwezi, inahesabiwa kipande kile kuwa ndani ya Al-Kaaba. Inaitwa Hijr Ismail au Hajar Ismail. Ni jiwe na eneo na chumba cha Nabii Ismail alayhi salam. Kumbuka ya kuwa Ibrahim na Ismaili ndio waliojenga nyumba hiyo. Mule ambapo watu wanagombania na kuweka hata mikono yao katika ukuta wa Al-Kaaba, ukiingia mule unahesabiwa kana kwamba umo ndani ya Al-Kaaba yenyewe, ambapo sisi alhamdulillah tulifanikiwa kuingia mule na hata kupata rakaa mbili za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kushoto kabisa kule kuna ule mnara mdogo wa dhahabu dhahabu kama unashuhudia, ambayo ukiwa unaitazama vizuri imezungukwa na vioo. Ile inaitwa maqamu Ibrahim, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza kwa kusema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na pale tunatakiwa kuswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza unasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili unasoma tena suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Lakini kutoka baadhi ya makosa yanayotendeka na mahujaji ambao inawezekana hawakupata semina na hawakuelimishwa, eneo lile kulishika sana, kuligusa sana, kutafuta kitu kinachoitwa baraka, ambapo sio sahihi kabisa. Ndugu yangu mtazamaji, ukiangalia ghorofa ya pili ni tawafu vile vile. Baada ya eneo hili Nawe unashuhudia eneo hili hakuna tena pa kukanyaga. Watu zaidi ya milioni 6 watauana, na hapo ndipo wanakufa sana watu. Ukiangalia ukingoni kabisa mwa Al-Kaaba, nguzo ya mwisho kabisa au pembe ya mwisho kabisa kule ndio kuna ile inayoitwa Hajarul Aswad, jiwe jeusi ambayo ukishika au kaibusu itakuwa sababu ya kusamehewa makosa yako na madhambi yako.
Kule
Watu wanagombania eneo lile kwa huku kulia. Baada nguzo hii inayofuata inaitwa Ruknul Yamani, na utakapozunguka kwa hivi kuna ile Hajarul Aswad ambapo insha Allah tutakuonyesha.
rukul yamin
Wamezidi watu eneo hili, pa kuweka mguu hakuna. Wenzetu serikali ya Saudi Arabia, Allah awalipe kila la kheri, wameamua sasa kuongeza ukubwa msikiti huu wa Makka ambapo una ghorofa tatu sasa. Ghorofa ya kwanza ambapo ndo sisi tulipo, watu wanatufu mpaka ile ya mwisho. Naamini kila watu watakapokuwa wanazidi kumiminika, basi wataendelea na wao kuongeza ghorofa katika msikiti huu.
na ile ya nne
Tumebakisha siku nne, tumebakisha siku nne kuanza ibada ya hija, ambapo kwa mwaka huu yaumu tarwiya itakuwa siku ya Jumatano, ambapo yaumu Arafa itakuwa siku ya Alhamis. Jionee, pengine unaweza ukapata hamu na wewe mwakani kuitembelea nyumba hii tukufu.
ndio ile
Naam, jionee, pengine nawe unaweza ukapata hamu ya kuja kutembelea nyumba hii tukufu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
nini Mimbari huwa inatolewa, sio ile ya chocolate ile wameitoa kabisa, sio ile pale.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad almaarufu Sheikh Kishki, akiuelezea utukufu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Bana, kile kisima cha Zamzam hapa kilikuwa sehemu gani?
Kile kiko ndani kabisa kule,
Yaani upande gani ilikuwa inakaa?
kiko kule, kwa sababu pale ndo safu, pale inakowaka taa ya kijani ndo unakoingilia, unatokea safu
Ndio. Naam, ndugu mtazamaji, utaona taa ya kijani kwa mbali kabisa. Ile taa ya kijani ni ishara mojawapo, ni katika ihsani ya wenzetu wa Saudia, wametuwekea wale ambao ni wageni pengine kwa mara ya kwanza waweze kujua mwanzo wa tawafu. Mwanzo wa tawafu ni yale taa za kijani, ambapo kwa chini yake kuna bango na kuna mlango. Chini yake kuna bango na kuna mlango mweusi yenye maandishi meupe imeandikwa ila Safa. Pale ndiyo mwanzo wa kuelekea katika milima miwili ya Safa na Marwa. Milima miwili ya Safa na Marwa pia imo ndani ya msikiti huu mtukufu wa Makka.
Unaweza kuona ni kiasi gani watu walivyojaa katika eneo hili la tawafu, lakini wengine ndio kwanza wanaingia. Na ikumbuke kuwa hija ya mwaka huu 2012 takriban imechukua zaidi ya
Hauoni nini? Kaba.
ile mlango ule pale, zile dirisha nne, moja, mbili, tatu, nne, inakuja pale
mahujaji milioni 6,200,000 na kadhaa.
Baada ya Kaaba ile jengo lile la vioo.
vile pale chini
Sio huko vile pale. Ushaviona.
kuta
Ndugu mtazamaji, ukitazama baada ya Kaaba tu katika jengo lile kuna madirisha kama manne makubwa ya vioo. Pale ndipo anasimamaga mpiga adhana wa msikiti wa Makka, adhana ya pekee ya aina yake duniani kote, ndiyo adhana inayoongoza kwa kusisimua na kwa uzuri wa aina yake. Mwadhini anakuwa pale ambapo sisi wa Tanzania alhamdulillah tumefanikiwa kumuona na kumsikia live kabisa akiwa anapiga adhana yake. Pale ndipo anaposimama muadhini katika uadhini. Ama mswalishaji imamu wapi anasimama? Watu pengine hili pia lina wachanganya. Unaona ile makamu Ibrahim katikati pale, makamu Ibrahim anaielekea Al-Kaaba katika mlango wake wa Al-Kaaba. Makamu Ibrahim ndio ile ambayo mnara mfupi ambao kama wa dhahabu dhahabu, katikati yake kwa kuelekea Al-Kaaba ndiyo imamu anasimamaga hapa. Hapa hatukae nyuma ya imamu sote, bali tunaizunguka Al-Kaaba mpaka kuna wengine watakaokaa upande huku wa kulia, kuna uwezekano mkubwa kabisa wakaonana na imamu live, wakawa wanaangaliana. Tunakaa duara kama vile tairi ya gari. Kabisa katika kukuonyesha mazingira mazima na nyumba tukufu ya kale, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Kaaba, ambapo ndiyo katikati ya dunia.
Hapa ndipo mlango wa Al-Kaaba unapopatikana. Kwa mbali kabisa unaona watu wanagombea ule mlango wa Al-Kaaba ambao kwa taarifa tu ambazo hazina mashaka hata kidogo ndani yake ni mlango wa dhahabu tupu, ni mlango wa dhahabu tupu. Pale ndipo imamu anakaa katikati ya makamu Ibrahim na mlango wa Al-Kaaba kuelekea Al-Kaaba yenyewe. Ule mlango unafunguliwaga ndugu yangu, na wako ambao wanapataga bahati japo sio kipindi cha hija, wanaingiaga watu mule ndani, zaidi ya watu 50 60 wanaweza kaingia na wakaswali ndani yake, ambapo ndani yake kuna michanga ya dhahabu tupu. Angalia watu wanavyogombea ule mlango wakiwa na imani na dhana ya kwamba pale ndio mlango mkuu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mlango wa Al-Kaaba ndio mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamesimama katika mlango huo kutafuta radhi za Allah, japo wengine wanazidisha kama unavyoona vitambaa vyao hadi viatu vyao wanapakaza katika mlango wa Al-Kaaba na katika ukuta wa Al-Kaaba, ikiwa wanatafuta baraka, jambo ambalo sio katika mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitazama Al-Kaaba na kitambaa chake, kitambaa ambacho ni cha ghali kabisa, material yake haijapata kuonekana duniani. Kiwanda maalumu kabisa kipo cha kushonesha kitambaa hichi tu, ndugu yangu mtazamaji, kinabadilishwa kwa mwaka mara moja wakati wa siku ya Arafa, ambapo Arafa mwaka huu 2012 tunategemea wageni wa Mwenyezi Mungu mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa siku ya Alhamis. Kitambaa hichi kinabadilishwa siku ya Arafa, ambapo mahujaji wote wapo katika viwanja vya Arafa. Eneo hili patakuwa ni patupu, hutoona hata kiumbe hata mmoja. Ndipo wanatumia fursa hiyo kuvalisha kitambaa kingine. Cha ajabu, ukianza kwa juu kitambaa ni cheusi, katikati ni maandishi fulani ya goldi na ukiteremka chini kabisa ni kipande cha kitambaa cheupe ambacho ukiona ni nusu. Baada ya hapo inabaki marumaru au ukuta wenyewe wa Al-Kaaba. Kwa nini kitambaa kinapandishwa? Kinapandishwa kwa sababu baadhi ya mahujaji wana itikadi ambazo sio sahihi, na hata kuja na viwembe na visu kukata kile kitambaa, wakiwa wanaamini ukifanikiwa kuondoka na kitambaa kimoja kidogo tu, basi maisha yako yatakuwa ni supa, na ndio maana vinapandishwa. Angalia maaskari wako katika juu ya Hajaru Ismail, jiwe ya Nabii Ismail au chumba cha Nabii Ismail. Hajar unaweza kusema au hijru unaweza kusema. Wamesimama wakiwa wanadhibiti amani. Ukitazama upande wa mlangoni Al-Kaaba, kulia amesimama askari mmoja, kushoto kule askari mwingine amesimama akiwa ameshika kamba, akiwa anawachunga watu wanavyogombania Alhajaru Alaswad, jiwe jeusi. Pale ukidondoka ndugu yangu, hakuna wa kukuokota pale. Ukidondoka hata ndugu yako ukijaribu kumwokota, nawe ulioinama utalazwa chini na kukanyagwa na hatimaye kufa. Japo kuwa kifo cha hapa ni kizuri, lakini kiumbe siku zote hapendi kufa haraka. Naam. Anasema kama ndugu yangu Masawa alipopoteza
Zile ni baadhi ya maji ya Zamzam zile zote.
kama liko wazi ni kibanda cha kamera, kwani msikiti huu mmoja katika ulinzi zilizowekwa za makini kabisa ni kuseti kamera kila eneo. Hata sisi hapa tulipo tunakuletea live kabisa picha hii na eneo hili, tukiwa huku tuna mashaka kamera hizi zisije zikatuchukua, kwa sababu wenyewe hawataki kitu kama hicho. Ni kamera ambazo zinapiga na kuchukua watu. Ukishuka kwa chini yake utaona ile niliyokuambia hapo mwanzoni, madirisha manne ya vioo pale ndio kama chumba fulani, ndipo muadhini wa Maka anapokaa. Na chini yake kabisa kuliani utaona mithili ya sanduku fulani nyeupe ambazo zipo kama tano. Chini yake ndipo panapatikana yale maji ya Zamzam. Na kwa taarifa tu, kila utakapotembea hatua 3, 4, 5, 10 utakutana na maji ya Zamzam, ili mradi tu haji usije ukapata taabu. Jionee mwenyewe Zamzam zilivyomwagwa kabisa kwa wingi katika eneo hili.
Wakati haya yote yakijiri katika eneo lile la chini katika Al-Kaaba, huku juu nako tawafu inaendelea.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu?
Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clay Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa.